Wanaoishi na Ulemavu imesema imetenga zaidi ya milioni 100 ili kufadhili maendeleo yatakayowafaa walemavu kote nchini. Hii ni kulingana na mwandalizi wa hazina hiyo Amos Okeyo alipozungumza Malindi, kaunti ya Kilifi baada ya kusambaza vifaa kwa walemavu zaidi ya 25. Aidha, amedokeza kuwa changamoto kubwa ni idadi zaidi ya walemavu 10,000 kila mwaka kutokea.
Nationally Fund for the Disabled mwaka huu imetenga 60 million Kenya shillings kwa individual donation na 40 million kwa small grants donation na 75 million kwa flagship projects. Yes. Tuna changamoto kidogo kwa sababu in the whole country we receive over 10,000 application forms, but eventually we end up assisting 3,500. So hata sisi pia tuko na changamoto ya pesa, tunasaidia lakini si kiwango ile tungependa kusaidia kwa sababu kuna cash, kuna shida ya pesa kidogo, lakini tunajaribu to balance regional. Hata kama tukipeleka kidogo kidogo, lazima tufike pahali kama Malindi, Kilifi, Kwale kidogo kidogo. Lakini wale wajasaidika pia wawe tu patient na with us. Tukirudi huko tunapatia priority wale wa backlog, wale wamebaki wajasaidika. Walemavu ni a very sensitive area, inafaa waangaliwe sana. Vile vile nilisema pale, serikali tayari kwa wale wako in employment kuna insensitive walemavu wanapewa. Mwenye anafanya kwa government ama private sector retirement age ni 65. Eh? Na hata hawa pia hawatozi ushuru, pay as you earn, they are not supposed to pay. Hata biashara mtu akiwa na ulemavu na akona ile card haifai alipe hiyo kodi ya ushuru. Na vile umesema kama kuna walemavu wamefikisha around 60, naweza omba wawe enroll kwa ile cash transfer ya uzee, kwa sababu mlemavu haifai pia wafikishwe 70 kama wale wengine. Hiyo ndio changamoto inafaa tuchukue kwa maanani alafu tuipeleke mbele.
Wanajamii wasiwatenge walemavu, na tungependa pia jamii ifanyiwe sensitization zaidi ya zidi ya kuishi na hao walemavu kama watu wa kawaida tu. Wanaishi kwa ulemavu wanapata changamoto za kiusalama, lakini nimeweza kuwaelezea kwamba sheria ina apply kwa kila mmoja wetu kama Wakenya, kama vile kuna kitengo cha polisi, kuna koti, kuna pia hizi ofisi za administration. Wanaweza kutembelea ofisi hizi wakipata changamoto za kiusalama watasaidika.
Katibu.